Wa thamani na kupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu katika vipindi vyetu vya Handasatul Alaqat, ujenzi wa mahusiano yenye afya njema. Katika kipindi kilichopita tuliangalia aina ya mahusiano ambayo ni mahusiano ya zamani na mahusiano ya kiimani, na tukazungumza mengi katika mahusiano ya kiimani. Leo tutaangalia aina mbili za mahusiano ambazo mahusiano yote tuliyoyazungumza hayatoki nje ya aina hizi mbili za mahusiano yote tuliyoyazungumza. Aina ya kwanza ni mahusiano yanaitwa sathiya, shallow relationship, mahusiano ya juu juu. Na aina ya pili ya mahusiano yanaitwa deep relationship, al-alaqatu al-amiqa, mahusiano ya ndani kabisa, yaliyoingia ndani kabisa, yaliyoshibana vizuri kabisa. Haya mahusiano yote yapo katika hali kama hii, yakiwa ni mahusiano ya kudumu yanayohusisha ndugu wanasaba, yapo sathi ya juu juu na yapo ya ndani sana. Sababu gani? Sio watu wote katika familia watakuwa wanaelewa kila kitu katika maisha yako, sio lazima wala sio sharti kwa yako ya aina hiyo. Lakini mahusiano yale tuliyozungumza ambayo ni ya kupita, temporary, ya watu wamekutana tu katika sehemu, nayo yanaweza kuwa katika hali kama hiyo. Mahusiano ya rasmi nayo yanaweza kuwa katika hali kama hiyo. Kila mahusiano kwa level yake, yapo ya kina na yapo ya shallow, yanaishia katika juu juu, yapo ya aina hiyo. Tunapozungumzia mahusiano ya sathia, shallow, ya juu, mtu unaweza ukasema labda ni wale watu ambao hawajashibana sana, watu hawana uhusiano wa nasaba, watu ambao labda hawafanani, ndio unaweza ukasema hivyo ni mahusiano ya juu juu, yani hayazami, juu juu tu, yani hayajazama, hayana mizizi sana, unaweza ukasema hivyo. Na tunapozungumzia deep relation, mahusiano ya ndani, unaweza ukadhani kwamba ni mahusiano yanayogusa baba na mtoto wake, mtu na mke wake, nani, unaweza ukasema hivyo. Lakini ukisikiliza ainisho la aina hii ya mahusiano utajua wewe upo katika mahusiano ya aina gani. Wataalamu wanasema mahusiano ambayo haya ni shallow, asathia, wanasema ni mahusiano yanayojengeka katika maswali na majibu. Mahusiano yanayojengeka katika maswali na majibu. Kama wewe mahusiano yako na huyo ambaye una uhusiano nao ni maswala tu ya kuulizana, ulikuwa wapi, unatoka wapi, umefanya nini, hili jambo likoje, imekuwaje ikawa hivi, imefanya hivi, mtihani ilikuwaje, na jambo haya ni dalili ya mahusiano shallow, mahusiano ya juu juu kabisa. Lakini kama mahusiano yanakuwa ni ya ndani kabisa, ni mahusiano ambayo hayajengeki katika misingi ya maswali na majibu, bali ni mahusiano ya kujieleza, mahusiano ya kutoa maoni, mawasiliano ya kuachia yaliyomo katika nafsi yako na kuzungumza na mtu aliyoko mbali yako kwa hisia ulizokuwa nazo. Haya, hizi ndio deep relation. Sasa mara nyingi sana inavyotakiwa haya mahusiano ya deep relation yawe baina ya mzazi na watoto wake, iwe baina ya mtoto na wazazi wake, iwe baina ya mume na mke, kwa sababu ni watu wa karibu. Haya ni mahusiano ya kudumu, mahusiano ya kudumu kama tulivyozungumza huko mwanzo, yana umuhimu mkubwa, ni watu wako wa karibu sana. Lakini family zetu nyingi tunaona kwamba sisi ni watu wa kudumu, tunaona kwamba mahusiano yetu ni ya karibu sana, lakini ukweli kabisa mahusiano yetu ni ya juu juu, hususan inapokuja katika masuala ya baba kwa watoto, mume kwa mke.
Kupe mfano, vijana wako wana marafiki zake wa nje ambao wanakutana, wanazungumza, saa nyingine wanasafiri pamoja. Hawa vijana wanapokuwa wanakutana wakasafiri pamoja, kama utapata picha ukapigiwa video yao wanapokuwa katika ile safari au wanapokutana au wanapozungumza, pale ndio utaelewa uhusiano wa mtoto wako na marafiki zake. Ni mahusiano ya deep kabisa. Kijana ana enjoy anapokuwa na wenzake. Njia nzima atakuwa anapiga story, wanacheka, wanapigana ngumi, wanafanya hivi, wanasinzia, wanapigana picha, sio wanafanya, yani njia nzima yuko katika hali kama hiyo. Huyu kijana anaposafiri na wazazi wake, natoka Dar es Salaam na kwenda sehemu fulani, inawezekana mkatembea kilomita mpaka 100, hakuna mtu aliyozungumza na mwenzake. Kila mtu yuko kimya. Mzee anaangalia mbele, kijana anasinzia, akiamka. Yani ile safari yote ni very very boring, yani inachosha yani. Kwa nini? Mahusiano yenu ya juu juu. Angalia vijana anapokutana na wazazi wake. Mara nyingi familia nyingi, baba anashughulika, labda mama ana shughuli zake, watu wanasoma, watu wanakutana katika dining table saa ya kula chakula, kama ni cha mchana au cha usiku, ndio maeneo ambayo wanakutana. Chunguza eneo lile, chunguza watoto wanakuwaje. Vijana hawapendi kukaa pale, atakula kabla kwa makusudi, atajichelewesha wazee wale waondoke ndio yeye aje, atamwambia sitaki amwekee chakula au nani. Kwa nini? Kwa sababu nature ya mahusiano yetu kama wazazi na watoto wetu ni nature ya maswali na majibu, na sehemu pekee unaweza ukambananisha ni kwenye chakula pale. Amefika kwa mbele yako pale, shapakua tu, hebu nipe story ya shule, nipe story ya shule, vipi mitihani, mbona sijaona result zako sasa hivi? Je, umetoka kwenye ile nafasi uliyokuwa nayo? Hebu niletee, unayo hapa sasa hivi? Hebu kachukue ndani. Sasa wewe unadhani mahusiano ya aina hii unaweza kuyaita ni deep relation? Hata siku moja. Huyu kijana atakaa pale mbele yako, atakereka maswali na nini unayemuuliza, mwisho anakukimbia, hakujibu. Kila siku unaangalia, humuoni mtoto wako, kenda wapi? Yuko pale pale ndani, lakini akikuona anapitia mlango wa pita, anapita mlango mwingine, hakuna mawasiliano kabisa. Kwa sababu gani? Ya mahusiano yamejengeka katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunaweza tukabadilisha approach yetu ya mahusiano na vijana wetu, isiwe ni mahusiano ya maswali na majibu na kila saa kumuevaluate na kuangalia na vitu kama hivyo. Hii inamkimbiza mbali. Anatengeneza deep relation na marafiki zake, na akitengeneza deep relation na marafiki zake, kwa bahati mbaya wakawa ni marafiki wasiokuwa wazuri, ndio yale tuliyoyazungumza katika vipindi vilivyopita, unampoteza kijana wako. Wanamuingiza katika mambo ya kidunia, wanamuingiza katika mambo ya wanawake, wanamuingiza katika mambo ya bangi na makokeni na mambo mengine unayafahamu. Kwa sababu gani? Anaenjoy ile kuwa nao pamoja, anaenjoy company yao, haenjoy company kabisa ya wewe na mama sio na nani nyumbani. Kwa sababu gani? Imejengeka katika misingi ya kipolisi ya maswali na majibu. Relation ili iweze kuwa ni deep, ni lazima itengenezwe katika misingi ya mutual respect, watu kuheshimiana. Haina maana kwa sababu wewe ni mzazi basi unatakiwa uheshimike wewe tu, usiwaheshimu watoto wako. Haina maana kwa sababu wewe ni mtu mzima basi ukawa na kauli za kifedhuli na kujeruhi, kwa sababu ni mtu mzima umeonja chumvi nyingi, uelewe kwamba unamkimbiza, unakata mawasiliano na kijana wako katika relationship, katika mahusiano. Mwisho wa siku anakuwa hawezi kukuhadithia kitu chochote, akakwambia kitu chochote ambacho kinahusiana na yale ambaye yanamtokea. Ndio maana wazee wanaitwa madingi, wanaitwa sijui nini, wanaitwa nini, wanaitwa nuksi, wanaitwa mikosi, majina mengi vijana wanawatungia. Kwa sababu gani? Ya nature ya mazungumzo ambayo wanazungumza na vijana wao. Kwa hiyo wakati tukijenga hii handasa la alaqat, uhandisi wa mahusiano, ni muhimu sana tukaangalia sisi as a family, je, mahusiano yetu yanajenga katika misingi ipi? Sisemi kwamba mzazi asimuulize mtoto wake maendeleo yake ya shule, amefanya nini, lakini kila kitu na wakati wake, kila kitu na approach yake. Atatafuta wakati mwingine mzuri zaidi, Baada ya kuwa ameshazungumza naye, ameshafanya naye mzaha, ameshacheka na mtoto wake, wameshahadithiana hili na lile, alafu baadaye anamwambia, lakini mwanangu, hujanipa results zako safari hii, unaonaje ukinipa? Na akizitoa unaziangalia, badala ya kuanza kuzikosoa unaangalia maeneo ambayo ni positive, kwamba umefanya vizuri katika Kiingereza safari hii, mashallah, hisabati zimepanda kidogo, naona hata nidhamu yako mwalimu amekupa, sijui amekupendelea hapa imekuwaje. Alafu unakuja sasa katika yale ambayo unaona ni madhaifu, lakini katika lugha iliyokuwa nzuri, hawezi hata siku moja kuficha kitu chochote. Lakini kama utaanza kumkosoa tu, anajitahidi, uonyeshi dalili za kujitahidi, bali ni kukosoa moja kwa moja, mwisho wa siku ndio itakuwa mwisho wa kuona results zake na hata kuonyesha tena. Ndio nature ya binadamu jinsi ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunakata mahusiano yetu sisi na vijana wetu na mabinti zetu katika majumbani kwa sababu ya kuwa ni wakosoaji wazuri sana. Tunasahau wewe mzee ulikuwaje wakati unasoma, ulikuwa na matatizo gani, ulikuwa na madhaifu gani, ulikuwa na F ngapi ambazo unazipata. Lakini leo unataka ule yale ambayo ulikuwa ukiyapata wewe mtoto wako asiyapate kama nani sasa? Ndio hivyo alivyo. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza, tunajengaje relationship. Ni muhimu sana kuwin the person, kumwin mtu kuliko kuwin the case. Kwamba unataka kuthibitisha kwamba umefeli, mimi nilikwambia utafeli, maneno yangu yamekuwa ni ya kweli. Usiwin case, win person, mwini mtoto wako. Nabii Yusuf alayhi salam, kama baba yake Nabii Yaqub alayhi salam angekuwa ni mzee mkali asiosikiliza jambo lolote, asingemwambia ndoto yake, asingemweleza. Kwa sababu anajua ningeenda kumwambia angeniambia nini? Wewe ondoka zako hapo, ulikuwa umeshiba maharage, umeota usiku umeshiba maharage, unaletea mastori hapa. Nyota zinakusujudia wewe, nani zikusujudie wewe? Wewe nyota zikusujudie, mwezi na nyota zikusujudie. Lakini Yusuf alikuwa anajua jinsi gani anataamiliana na baba yake. Na mzee Yaqub alikuwa anajua jinsi gani ya kumkaribisha mtoto wake atoe yaliyomo katika nafsi yake. Kwa hiyo Yusuf anakwenda kumwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsu walqamar raaituhum li sajidin. E baba yangu, mimi nimeona nyota 11 na mwezi na jua vinanisujudia mimi. Mzee akamwambia, usiwaambie ndugu zako, hii ndoto muhimu sana, usieleze ndugu zako. Kwa nini imetokea dialogue, mazungumzo? Ni kwa sababu tayari kuna deep relation kati ya baba na mtoto. Sasa mimi na wewe ndugu yangu mzazi ambao unaniangalia sasa hivi, tuna mahusiano gani na watoto wetu? Zaidi ya maamri, maamrisho, makatazo, maswali, kukosoa, kukebehi, kutukana, kuthibitisha kwamba sisi tunajua zaidi kuliko wao. Hii haijengi ndugu yangu mzazi hata siku moja, bali inatengeneza mahusiano yasiokuwa mazuri. Na ndio maana vijana wetu wengi wanaenjoy zaidi wanapokuwa wako nje ya nyumba zao, wanapozungumza na marafiki zao, wanapokwenda maeneo mengine kuliko wanapokuwa yuko nyumbani. Chunguze tu, nyumba nyingi ziko hivyo. Tunapata kesi nyingi sana kutoka kwa wazazi wakishtakia wazazi wao, watoto wao hawana relationship nzuri na wao, hawawaelezi, bali wanashtukia, wanaelezwa na majirani, wanapata ripoti kutoka shuleni. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujafungua milango, hujaweka daraja la mtoto wako kufika kwako akakueleza yale ambayo yanamsibu. Kwa hiyo tutumie fursa hii ndugu zangu katika kipindi hichi cha Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, kujenga mahusiano mazuri na vijana wetu, kuwaachia wazungumze. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa maarufu, kijana ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba ruhusa ya kuzini. Just imagine, anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam idhini ya kuzini. Wewe unafikiri kama angekuwa anamuogopa kiasi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeweza kusema kitu kama hiyo. Angeambiwa aende akamwambia Umar, asingeweza. Alikuwa anamuogopa watu Umar jinsi alivyokuwa. Lakini ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha milango wazi ya watu kueleza hisia zao, na jinsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomjibu majibu mazuri na akamwombea na dua. Yote hii ni mifano tunatakiwa sisi tuifanye kwa vijana wetu ambao tunao katika zama ambazo wanahitaji zaidi ushauri kutoka kwetu kuliko zama zote nyingine. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya Sote viumbe.